Baby, your eyes on my phone, yani utazani body langu sexy sexy hulioni. Harmonize, I say. Moja kati ya wasanii ambao wanatumia kalamu vizuri sana ni Harmonize. Sasa baada ya kuahidi mashabiki zake kwamba msimu huu atakuwa anaachia ngoma mfululizo, ametekeleza ahadi hiyo baada ya kuachia wimbo huu wa You Better Go ambao wameachia tarehe 30 Agosti 2024, siku moja baada ya kuachia video ya wimbo wake wa Ujana ambao pia inaendelea kufanya vizuri, ipo kwenye trending na inaendelea kufanya vizuri kwenye trending. Sasa kitu ambacho Harmonize amewaahidi mashabiki zake ni kwamba anataka kuachia ngoma mfululizo ili kuwakata kiu mashabiki zake ambao walitamani sana kuona anafanya kitu hicho. Harmonize amefanya wimbo huu kuonyesha ni kwa namna gani kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye hataki kuonyesha uaminifu wake kwake. Harmonize anaonyesha uaminifu, anampenda, hamcheat, lakini kila anapomwelezea mpenzi wake ni kwa namna gani anampenda, anamthamini na wala hajawahi kumchiti, mpenzi wake anakuwa ni mgumu kuonyesha uaminifu kwa Harmonize, kitu ambacho inamfanya Harmonize basi atamani tu waachane, kila mmoja afanye maisha yake, kwa sababu haoni faida za kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hampendi. Yeye anajaribu kumpenda, kumwonyesha upendo wa kweli, lakini mtu huyo haamini kwamba Harmonize anampenda. Hiki ni kitu ambacho Harmonize amekuja kuonyesha kwenye wimbo huu wa You Better Go ambao amewachia tarehe 30 Agosti kwa ajili ya mashabiki zake, kwa ajili ya kutekeleza ahadi kwa mashabiki zake. Moja kati ya nyimbo safi sana, moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize ametumia mashairi mazuri ambayo ukikaa ukitulia unayasikiliza unajifunza chochote kitu, kwa sababu amefanya vizuri sana. Harmonize anakuambia kwamba kila muda kwenye simu yangu utazani nani anayenitesti testi, hajabu humuone. Yaani mpenzi wake kila muda anataka kuangalia simu ya Harmonize, kuichunguza, kuangalia nani ambaye anamtesti, lakini hafanikiwi kumuona kwa sababu hamna mtu yeyote ambaye anamtesti Harmonize tofauti na mpenzi wake. Sasa anasema ni afadhali uondoke. Au hapa anasema ni afadhali ujue kwamba upendo wangu umeugeuza fimbo, yani upendo wa Harmonize umeugeuza fimbo. Haya ni mapenzi, matusi yamekuwa wimbo, hadi namisi kuwa single. Yani anamisi kuwa single kutokana na kwamba ananyanyasika sana. Kisha hapa kuna kipande ambacho pia anasema why kama tupo mahakamani you better go. Anasema kwa nini mapenzi yetu mimi na wewe yanakuwa kama tupo mahakamani, ni afadhali uende. So ukifuatilia lyrics ya wimbo huu utakuja kuelewa kile ambacho Harmonize amefanya kwenye wimbo huu. Bonge moja la ngoma. Ukijaribu kumsikiliza Harmonize kwenye wimbo huu wa You Better Go utakuja kuelewa kile ambacho Harmonize ametaka kuonyesha kwa jamii kuhusiana na mahusiano ambayo yapo. Ni mahusiano ambayo kabisa kwenye real life yapo, na kuna watu ambao wanapitia hali hii. Unajikuta unampenda mtu lakini yeye haamini kama unampenda kweli, kwa sababu tu ya kile ambacho wewe unamwonyesha upendo sana wa dhati, kitu ambacho kinapelekea anaanza kukuhukumu au anaanza kukufanyia matendo ambayo ni ya kukuumiza wewe kwa sababu ya kukukomoa. Sasa hichi ni kitu ambacho Harmonize kwenye wimbo huu wa You Better Go amekuja kuonyesha. Amechoshwa na mapenzi ya kukomolewa, amechoshwa na mapenzi ya kunyanyaswa kwa sababu ya anampenda. Ni kitu kizuri sana. Moja kati ya ngoma kali, ameandika vizuri Harmonize. Hii ni Masifa Entertainment. Mimi ni Abdul the Monster. Nikukaribishe tu kusubscribe, like, comment, pia kushare na wana, lakini usikose kufuatilia Twin Sport kila leo.